Nimemheshimu vya kutosha. Heshima yangu imenisababishia maumivu makali sana. Kama kuumia nishaumia. Nimepambana kila hali kuilinda ndoa yangu. Sasa basi natosha. Siwezi tena kuendelea kuvumilia. Natosha.
Unafiki, unafiki wa nini? Shiriki, shiriki za nini? Unafiki, unafiki wa nini? Wakati unajificha kwenye kivuli cha dini. Unafiki, unafiki wa nini? Shiriki, shiriki za nini? Unafiki, unafiki wa nini? Wakati unajificha kwenye
Hata mimi nashindwa kuelewa kosa langu ni nini. Na leo ni mara ya tatu namuuliza kuhusu Zuu. Na niliposhika simu yake nikakuta message za mapenzi. Nilipomuuliza ndo akanipiga.
Asilimia nyingi za wanaume wapendi simu zao zichunguzwe. Lakini mimi sioni kama umefanya kosa. Ila vumilia rafiki yangu.
Bora niendelee tena kuvumilia? Hapana. Hapa palipofikia panatosha. Nimeshavumilia sana. Na wewe unanijua vizuri tu. Niliamua kuacha kila kitu kwa sababu ya ndoa. Na nikaamini moja kwa moja nimepata mwanaume sahihi. Kumbe nilikuwa najidanganya. Ila kwa tabia zake za umalaya atapata majibu ya maamuzi yangu.
Hapana rafiki yangu, usifikie huko. Posa, si unafunga wewe lakini.
Hata yeye analijua hilo. Miaka yote mimi huwa sifungi kutokana na matatizo yangu. Lakini hiyo sio sababu ya yeye kufanya uhuni. Na ukiangalia yeye mwenyewe anafunga. Ila nitamkomesha tu. Na nafanya uchunguzi. Nikimjua huyo Zuu nitadili naye. Simwachi.
Cha msingi mimi naona ni bora kumfuatilia huyo mtu tumjue ni nani. Hawezi kuvunja ndoa yako kirahisi rafiki yangu.
Sawa. Wacha mimi niende. Kitakachojiri nitakujulisha.
Haya rafiki yangu, karibu.
Asante.
Pole. Pole Posa.
Haina maana kusemana, haina maana kuzozana, haina maana kurushiana maneno.
Kama biashara imewashinda ni bora mfunge. Hivi matofali 12 kweli mnashindwa kuniletea nyumbani kwangu ikiwa pesa nishawalipa?
Damzelo, unajua jana kila mtu alikuwa amechoka. Kikubwa hapo mimi naomba tusameheane. Ila pia nina imani kabla ya saa 6 tofali zitakuwa zimesha kufikia. Mbona tofali za mwanzo zilitangulia kwa wakati? Mimi nitazungumza na vijana, watakuletea hizo tofali, wala usijali.
Huo muda uliosema ukipita, naomba hizo tofali usizilete. Jioni nitakuja kuchukua pesa yangu.
Tusifikie huko. Mimi nitatekeleza kama nilivyokuambia. Kwa hiyo ondoa hofu.
Sina maneno mengine zaidi ya hayo. Kinachofuata ni utekelezaji.
Haina maana kusemana, haina maana kuzozana, haina maana kurushiana maneno hadharani, haina maana kusemana, haina maana kuzozana, haina maana.
Vipi, kashaondoka?
Eh, ameshaondoka. Toka, fanya haraka. Ameshaondoka.
Sawa. Hapa mambo yameshakuwa mengi.
Ila Dula, please, naomba futa namba zangu kama huwezi kubadilisha hiyo namba jina.
Ah, hilo niachie mimi. Shika hii.
Sawa.
Okay, baadaye.
Okay.
Bye.
Bye.
Kwenye kivuli cha dini utaumbuka huko, kwenye kivuli cha dini yatakukuta huko, kwenye kivuli cha dini utaungua huko, kwenye kivuli cha dini Yatakukuta huko.
Nadhani yule dada mmemsikia. Hizi tofali zinatakiwa zifike kwa wakati.
Kwenye hilo swala haina shida kabisa. Ndio maana niliamua kwenda kufuata mkokoteni mapema.
Sawa.
Haina maana kusemana, haina maana kuzozana, haina maana kurushiana maneno hadharani, haina maana kusemana, haina maana kuzozana, haina maana kurushiana maneno.
Ustazi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Karibu.
Heri.
Shemeji, vipi? Mbona uso uko hivyo?
Unafikiri kuna mapya basi? Ni yale yale tu mambo yetu ya kila siku. Vipi urafiki yako amefika huko?
Jana aliniambia kuna sehemu atapitia kwa ajili ya kufuatilia mifuko ya simenti. Kwa hiyo mimi nahisi itakuwa yupo huko.
Sawa. Ila shemeji, kiukweli hapa palipofikia panatosha baina yangu mimi na yeye. Na nimemvumilia vitu vingi sana na wewe hilo unajua. Ila kuanzia sasa chochote nitakachokifanya sitohitaji lawama ya mtu.
Kwani kipi kikubwa alichokifanya mpaka unaamua kuongea hivyo?
Kwani wewe ni mgeni mpaka nianze upya kukuhadisia? Ni tabia zake zile zile za kila siku zimenichosha.
Kabla ya kuamua hicho ulichokisema, hebu naomba nipe muda mimi wa kuongea naye. Alafu nitakupa mrejesho.
Sawa.
Haina maana kusemana, haina maana kuzozana, haina maana kurushiana maneno hadharani, haina maana.
Nilichokuitia, nataka jambo langu nifanikishie. Tena ikiwezekana yule mwanaume nimdhibiti upande wangu moja kwa moja.
Hilo swala litakuwa gumu kipindi hichi cha mfungo. Na mimi siruhusiwi kufanya tiba yoyote ile. Labda mgonjwa awe kazidiwa.
Ustazi, yani nimekwama, nimekwama, nimekwama. Na yule mwanaume ndio ananipatia mimi pesa. Kwa hiyo nahitaji nimdhibiti kabla mke wake hajaniwahi.
Bora tusubiri kipindi hichi kipite kwanza ndio tutaifanya hiyo tiba.
Hivi unajua kuwaiwa wewe? Sawa bwana, kama umeamua hivyo.
Unafiki, unafiki wa nini? Shiriki, shiriki za nini? Unafiki, unafiki wa nini? Wakati unajificha kwenye kivuli cha dini. Unafiki, unafiki.
Unawezaje kuishi na mke wako vile? Tena wa ndoa? Mimi nina awala tu na tunaheshimiana.
Hivi kaka, ni mara ngapi nimekuwa nikikwambia sisi tukikutana tuongelee masuala ya kazi, masuala nyumbani niachie mwenyewe? Ni mara ngapi nimekwambia?
Sawa, mimi sijakataa, lakini sio kumpiga kwa kiasi kile. Yule ni mwanamke, atakuja kukupa kesi.
Sasa hilo litakuwa jukumu langu mimi na sio jukumu lako wewe. Jukumu lako wewe ni kuangalia matofali mangapi yametoka na tumeingiza kiasi gani kwenye ofisi yetu, na sio kitu kingine. Masuala kwangu mimi na mke wangu naomba uniachie kaka.
Sawa, kama wewe umeamua hivyo, mimi sina usemi wowote.
Kwanza ushaniharibia hadi siku yangu.
Haina maana kusemana, haina maana kuzozana, haina maana kurushiana maneno hadharani, haina maana kusemana, haina maana kuzozana, haina maana kurushiana maneno.
Hivi mara ngapi nimekuwa nikikwambia usipende kushika simu yangu bila sababu za msingi?
Mbona unashikaga simu zangu? Na wewe ni nani mpaka anakutumia message za mapenzi?
Wewe usingeniuliza tu. Hii simu alinazima kizibo ile kijana wangu kazini pale. Alikuwa anawasiliana na mwanamke wake.
Acha uongo Dulo, usinifanye mimi mtoto. Ni mara ngapi mpaka leo mara pili? Hizo tabia za kimalaya malaya tu hizo.
Unanitukana? Unasema nini wewe? Unavuka mipaka yako, si ndio? Yaani imefika hatua unaongea na mimi kama unaongea na mwanamke mwenzio. Mimi mume wako. Naomba pole. Wewe.
Ya Rabbi tu ini ya basawa imakum kul haja hawa ya Rabbi tu ya Rabbi tu ya Rabbi tu ya Rabbi tu ya Rabbi la ya basawa imakum kul
Sasa hizi
Hayo mambo yako ya dini usiniletee nyumbani kwangu. Toa hela ndo nitoe hii kufuli. Huu mwezi wa pili unaniambia hela bado?
hilo jambo tulishazungumza. Mimi kwa mwezi huu siruhusiwi kufanya kazi zangu. Wewe unalijua hilo. Labda mtu aje na tatizo gumu. Kukulipa kodi sio tatizo. Tusubiri mwezi huu ukiisha.
Usijitoe akili wewe. Kwa hiyo hiyo miezi miwili ya nyuma ilikuwa ni Ramadhani? Usinitafutie sababu we baba. Tena usiishi kwa mazoea kwenye hii nyumba. Naomba unipe hela yangu hata nusu ndo utaingia humu ndani. Vinginevyo utatafuta pa kwenda kukaa.
Aina mana kusemana, aina mana kuzozana, aina mana kurushiana maneno hadharani, aina mana kusemana, aina mana kuzozana, aina mana.
Sawa.
Kizibo, mambo vipi?
Safi tu shemeji, niambie.
Poa, umetokea wapi?
Nimetoka hapo dukani kumchukulia bwana mkubwa maji ya kunywa.
Ah, sawa. Maana nilipita pale kazini kwenu sijakukuta. Ila mimi kuna swali nataka nikuulize.
Usihofu shemeji, wewe niulize tu.
Zuu ni nani yako?
Zuu? Mbona sifahamiani na mtu mwenye jina kama hilo? Wala sijai kuwa na ukaribu na mtu kama huyo. Kwani kuna tatizo? Na amekufanya nini?
Ah, hamna. Maana kuna mtu amesema anakufahamu. Kwa hiyo kwa hayo maelezo yako nahisi kwa vyovyote vile atakuwa amekufananisha wewe na yule mwenzio unaifanya naye kazi pale.
Shemeji bwana, itakuwa maana yake unajua yule jamani mtu wa wanawake.
Ah, sawa, kwa heri.
Ah, sawa shemeji.
Haya.
Ah.
Aina mana kusemana, aina mana kuzozana, aina mana kurushiana maneno hadharani, aina mana kusemana, aina mana kuzozana, aina mana kurushiana maneno. Oh.
Wewe unavyoona hapa hizi kokoto tuongeze viroba vingapi?
Hapo mimi ninachokiona hivyo viroba visiongezwe tena. Ila cha msingi tu utendaji wa kazi wa vijana uzidi kuimarika.
Wow. Unajua tunaweza tukasema tusiongeze Afrikaje au da.
Mambo shemu.
Hapo karibu. Naona umekuja kutembelea leo.
Mimi hapa wala sio mkaaji. Nilikuwa naomba shilingi 10,000 ili nikaandae iftari jioni.
Hapo nitakuwa ninaongopa nikikupatia hiyo hela ya futari. Maana nitaibatilisha saumu yako na utakuwa haujafunga. Cha kufanya, wewe nenda dukani kwako alafu chukua hiyo hela unayohitaji. Alafu Ramadhani itakapoisha mimi nitajua nafanyaje.
Sasa hapo ndo nitakuwa nafanya biashara aina gani? Ndo nitakuwa nauza nini hapo dukani? Ah, hebu acha mambo ya kizamani bwana, naomba hela mimi niondoke.
Bora. Lakini kumbuka kuwa dini haina uzamani.
Yaani najuta tena nimekuja kufanya nini huku mimi?
Unafiki, unafiki wa nini? Shiriki, shiriki za nini? Unafiki, unafiki wa nini? Wakati unajificha kwenye kivuli cha dini. Unafiki, unafiki wa nini? Shiriki, shiriki za nini? Unafiki, unafiki wa
Kiko wapi sasa? Yaani mtu anataka mahitaji, wewe unaleta mambo ya dini. Uliongea sana kuhusu mke wangu. Kumbe hata mwanamke wako unashindwa kumtekelezea.
Ah.
Unajua sio kama sina hela ya kumpa, ninayo, lakini kama nitampa hela yule, tafsiri yake nitaivunja funga yake. Hiyo ndio ilikuwa maana yangu mimi.
Sasa kama ungekuwa unataki hayo, si ungemuoa? Yaani ni kumtesa mtoto wa watu.
Hiyo mipango mimi ninayo, lakini siwezi nikakurupuka.
Sawa, ila angalia usije ukasaidia majukumu yako.
Unafiki, unafiki wa nini? Shiriki, shiriki za nini? Unafiki, unafiki wa nini? Wakati unajificha kwenye kivuli cha dini.
Shehe, tafadhali naomba unisaidie.
Ah, ustazi.
Naam.
Umerudi tena.
Ndio.
Nadhani umelifikiria swala langu mara mbili mbili, umeamua kunielewa.
Bora ninachokuomba ni azima 50,000. Kuna jambo langu nataka niweke sawa. Alafu inshallah Ramadhani ikiisha nitakurejeshea.
Hiyo 50,000 mimi nakupa. Tena keshi sasa hivi. Ila ninaomba unifanikishie jambo langu.
Bora kumbuka kipindi cha mwezi mtukufu Ramadhani siruhusiwi kufanya ramli.
Ustazi, chaguo ni lako. Mwezi wa Ramadhani ama pesa.
Unafiki, unafiki wa nini? Shiriki, shiriki za nini? Unafiki, unafiki wa nini? Wakati unajificha kwenye kivuli cha dini. Unafiki, unafiki wa nini? Shiriki, shiriki
We binti, samahani, tunaweza kuongea?
Yaani we mzee, tusimame mimi na wewe na mwezi mtukufu wote tunatafuta nini?
Siku zote mkubwa akikuita usikatae wito, ila kuwa msikivu kwa anachokuitia, na kama hakina maana ndio ukiache.
Sawa, nimekuelewa. Ila kiufupi tu siwezi kuzungumza chochote na wewe. Mimi mwenyewe na mambo yangu kibao hapa nilipo yananichanganya.
haina maana kusemana, haina maana kuzozana, haina maana kurushiana maneno hadharani, haina maana kusemana, haina maana kuzozana, haina maana kurushiana maneno. Oh, oh, wajangaishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh. Watu wapata matatizo.
Nadhani hapo tutakuwa tumemaliza.
Lakini ustazi, kwa nini tumekuja huko hatujamalizana pale pale ofisini kwako?
Nilishakwambia kipindi hiki mimi sifanyi tiba. Ndio maana nikakuleta huku.
Na kuhusu zile dawa sasa inakuwaje?
Mbona una haraka? Ondoa shaka. Shika hii. Hakikisha unamwekea kwenye kinywaji chochote kile anachokunywa. Sawa sawa? Na hii nyingine utaichukua kidogo, utaiweka kwenye chakula na kuifanyia manuizo.
Ustazi, lakini yule si ana mke wake. Sasa na mkewe akila kile chakula inakuwaje?
Haitamzuru kwa sababu manuizo yako wewe hayatamlenga mwanamke.
Sasa hapo nimekuelewa. Sababu kwa unataka kunichanganyia mada, mambo sijui ya mfungo, sijui mambo ya Ramadhani na tiba yangu mimi inahusiana nini? Si jambo limeisha.
Unafiki, unafiki wa nini? Shiriki, shiriki za nini?
Sasa maji ya nini mimi? Unajua kama nimefunga? Hayo maji nimekununulia wewe na rafiki yako. Nendeni mkanywe kule. Pelekee mwenzio kule. Utakujaribia swaumu bwana. Oh, vipi?
Sasa mimi naelekea msikitini na nitachelewa kurudi. Ila Damzelu alikuja akafoka sana kuhusu matofali yake tumechelewa kumpelekea. Kwa hiyo mimi ninachokuomba, nenda ukahakiki kama matofali yamemfikia. Maana tusije tukajaribia na yule ni mteja wetu wa muda mrefu.
Hilo halina shida kaka. Nataka nikafuatilie mchanga ili hawa wafyatue matofali yaliyotoka. Kwa hiyo sio muda mrefu ndaenda.
Haya sawa, baadaye.
Haina shida kaka.
Unafiki, unafiki wa nini? Shiriki, shiriki za nini? Unafiki, unafiki wa nini? Wakati unajificha kwenye kivuli cha dini. Unafiki, unafiki.
Damzelu. Damzelu. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ramadhani yote unatembea unakula.
Hayo hayakuhusu, sema ulichonitia.
Sawa, lakini Mungu hapendi.
Wewe baba vipi?
Mimi niko nakutafuta nikupe kiasi chako cha kodi unanidai. Nadhani hapo tutakuwa tumemalizana.
Haya sasa ndo mambo nayoyataka. Sio wewe unataka kukabuli utafikiri vile ulinisaidia kujenga. Na safari hii kodi kwa wakati. Sio ulivyotoa 50,000 yako ndio ukajua kwamba umemaliza na zile za nyuma. Hapana.
Sawa, hakuna tatizo, nitajitahidi ili niweze kumaliza.
Jitahidi kweli. Kipindi hiki kigumu kwangu hasa kwa upande wa hela.
Sawa, hilo ondoa shaka.
Na kingine, kila mtu na maisha yake.
Haina maana kusemana, haina maana kuzozana, haina maana kurushiana maneno hadharani, haina maana kusemana, haina maana kuzozana, haina maana kurushiana maneno. Oh, oh, wajangaishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da. Oh, oh, mama mwenye nyumba dai kodi yake kabla miezi ya kuisha baby. Oh, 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 oh. Janga yaishi kila siku matatizo, janga yaishi kila siku vitimbwi. Oh, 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 oh. Watu wapata
Uko wapi wewe?
Mimi nipo sokoni huko nimekuja kuchukua mahitaji.
Ah, sawa. Sasa mbona kuniambia? Nilikupa taarifa kuwa nitarudi baadaye. Ila akijaribika kitu, usiku mimi nitaaga na kwenda tarawih, alafu nitakuja. Sawa?
Sawa baby, ukija utakuta nimeshakuandalia kila kitu.
Afanya hivyo nikukute basi, mambo yasiwe mengi, si unajua?
Poa.
Ah.
unafiki, unafiki wa nini? Shiriki, shiriki za nini? Unafiki, unafiki wa nini? Wakati unajificha kwenye kivuli cha dini. Unafiki, unafiki wa nini? Shiriki, shiriki za nini? Unafiki, unafiki wa nini? Wakati unajificha kwenye kivuli cha dini. Oh, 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 oh.
Abdalla Juma Zena, Abdalla Juma Zena, Abdalla Juma Zena, nakuita mara tatu mimi bora. Akili yako, mawazo yako, fikra zako zote ziwe kwangu. Ninakufungia upande wako, upande wangu. Ukaniwaze, unifikirie mimi tu, ukanihudumie. Chochote nachotaka unipe kwa wakati.
Usiniache, labda nikuache mimi. Utakapokula hiki chakula tu, mawazo yako, fikra zako zote ziwe kwangu. Popote utakapoenda, usikie harufu yangu, unione mimi tu.
Unafiki, unafiki wa nini? Shiriki, shiriki za nini? Unafiki, unafiki wa nini? Wakati unajificha kwenye kivuli cha dini. Unafiki, unafiki wa nini? Shiriki, shiriki.
Vipi, mbona unajiandaa saizi? Unaenda wapi?
Wanawake waswali bwana. Ina maana wewe hata muda tarawih haujui.
Ah, tarawe hiyo tarawe gani ikiwa wenzako wameshaanza kuswali muda?
Hayo sasa unapanga wewe. Bora kufika kuliko kukosa kabisa. Unataka tukae tuangaliane tu muda. Si bora hata nikachukue swabu zangu mimi.
Mungu huyu. Haya, sawa. Wewe nenda kachukue thawabu zako. Lakini muda ukifika na mimi utazisikia tu hizo thawabu zangu.
Sasa ndo vizuri na ndo dini itaanza kuingia taratibu.
Eti
Basi sawa, acha mimi niwahi masjid.
salimia.
Huyu Dula mi nahisi kuna kitu kimembadilisha. Mbona kawa na tabia tofauti na ya mwanzo? Na nitampa jibu gani la kumridhisha mkewe ili anielewe? Hebu ngoja nilifanyie uchunguzi, usikute anataka kufungua ofisi nyingine kimya kimya.
Sasa umewezaje kuja muda huu wakati tarawih inakaribia kuisha? Sitatumia muda mchache na mimi mpenzi.
Mimi ni mwanaume na kama ilivyo ada, mwanaume siku zote huwa anapanga apangiwe. Kwa hiyo ondoa shaka kuhusu hilo.
Kwa hiyo utaanza na nini? Kula kwanza au kuoga?
Acha nianze kula kwa sababu kuoga nimeshaoga huko nilipotoka. Au wewe unalionaje hilo mpenzi wangu?
Chochote unachotaka kwangu mimi ni sawa.
Ila kuna kitu nataka nikuulize. Hivi Masudi huwa hajagi hapa mara kwa mara?
Hapana, hawezi kuja hapa mpaka Ramadhani ishe.
Ila naomba ujitahidi hivyo hivyo. Usionyeshe udhaifu wowote ule nikiwa na Masudi.
Sio hivyo tu, hata siri pia naitunza.
Sawa, kwa hiyo umeandalia nini?
Kila kitu upendacho.
Unafiki, unafiki wa nini? Shiriki, shiriki za nini? Unafiki, unafiki wa nini? Wakati unajificha kwenye kivuli cha dini. Unafiki, unafiki wa nini? Shiriki, shiriki za nini? Unafiki, unafiki wa nini? Wakati unajificha kwenye kivuli cha dini. Oh, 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 ah, oh, oh.
Vumilia basi, jikaze.
Bwana, tumbo inaniuma sana.
Jikaze basi.
Inakata.
Mama. Jikaze, jikaze mpenzi wangu, jikaze tu.
Nipeleke hospitalini. Ona.
Mungu wangu jamani mimi.
Naomba nipeleke hospitalini.
Jilaze hapo kwanza.
Jilaze hapa.
Bora tu nyuma nisaidie.
Mimi Mungu wangu, mimi naumbuka leo. Sasa nitakupa dawa gani? Maana jana nimekupa Flagyl ulikuwa unatapika tu. Naogopa nitazidi kukuumiza sasa. Kwa nini unaumaumaje?
Nisaidie. Nipeleke hospitali.
Sasa hapa tunatokaje? Na mkeo na mazoea ya kuja hapa kila asubuhi. Hapana. Yeah. Mungu wangu, sasa nafanya nini? Mungu wangu.
Nisaidie mzangu.
Ngoja, subiri kwanza nakuja. Mungu wangu.
Unafiki, unafiki wa nini? Shiriki, shiriki za nini? Unafiki, unafiki wa nini? Wakati unajificha kwenye kivuli cha dini. Unafiki, unafiki wa nini? Shiriki, shiriki.
Shemeji, za saizi upo salama?
Wala tena nisikudanganye. Huko nilipotoka hakuna usalama. Hivi rafiki yako ana akili sawa sawa kweli? Eh? Jana akatoka nyumbani usiku saa 4 ananiaga anaenda tarawih. Mpaka muda huu hajarudi. Tarawih hiyo tarawih gani?
Mbona hata mimi sikufanikiwa kumuona msikitini? Au itakuwa amebadilisha sehemu ya kwenda kuswali?
Sehemu gani? Wapi? Maana hapa kwetu kuna misikiti miwili tu. Kuna huu ambao nyinyi mnaswali kila siku na kuna ule juu wa Mashia. Atakuwa ameenda wapi? Au nyinyi kati yenu kuna kitu mnachonificha eh?
Shemeji, mbona sasa kama unataka kunivunjia heshima? Ila kwa dunia hii ya sasa hivi jinsi ilivyo, huenda itakuwa labda amepatwa na matatizo. Hebu tumuombee kwa Mwenyezi Mungu ili arejee nyumbani akiwa salama usalimini.
Hebu toka bwana, nao usinichanganyie habari hapa. Kama amekutwa matatizo, amekutwa na kitu gani atajua mwenyewe. Mimi mwenyewe hapa nilipo nina ya kwangu kibao tu yanaonisumbua. Na yanamuhusu yeye mwenyewe kwa sababu ananichanganya akili yangu. Sasa na hapa ndo kwanza nimeanza na rafiki yako atanijua.
Haina maana kusemana, haina maana kuzozana, haina maana kurushiana maneno hadharani, haina maana kusemana, haina maana kuzozana, haina maana kurushiana maneno.
Mungu wangu, Mungu wangu. Ustazi. Ustazi, kwani ile dawa ulionipa jana uliweka nini? Mbona toka amekula kile chakula analalamika tumbo tu na anatapika balaa toka jana.
Hiyo dawa haina tatizo lolote, na kabla ya mfungo ulishawahi kuitumia.
Sasa ustazi, mimi nafanya nini? Na nahofia kumpeleka hospitali.
Subiri, baada ya muda mchache nipo hapo, kuna kazi namalizia hapa.
Sawa ustazi, nimekuelewa, fanya haraka. Mungu wangu, naumbuka mimi. Dula, sikiliza, nimempigia mtu analeta dawa sasa hivi, umesikia? Utakuwa sawa, umenielewa? Jikaze.
Jitahidi mwambie awai.
Odi. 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 We Bora. Bora.
Unafiki, unafiki wa nini? Shiriki, shiriki za nini? Unafiki, unafiki wa nini? Wakati unajificha kwenye kivuli cha dini. Unafiki, unafiki wa nini? Shiriki, shiriki za nini? Unafiki, unafiki wa nini? Wakati unajificha kwenye kivuli cha dini. Oh,